Thika kujaribu kuepuka maeneo ya hali ambazo zinahatarisha afya bora kwa macho. Hii inafuatia data inayokusanywa ikionyesha kuwa wagonjwa wengi wenye matatizo ya macho wanakabiliwa na hali za mzio zinazojulikana kama conjunctivitis. Akizungumza katika hafla ya matibabu iliyoandaliwa katika kanisa la ACK St Monica Mugumoine kwa ushirikiano na Lions International, Daktari Simon Kimaru aliwarai wakazi kuepuka vumbi, moshi, hali ya hewa ya baridi na ukungu, miongoni mwa vitu vingine ambavyo alitaja kuwa ni hatari kwa afya ya macho.
Kwa saa hii tumeangalia more than 400 people macho saa hii, na tumepata shida, tuko na macho ya watoto juu vumbi, na pia wale wazee wako wamekomaa kidogo. Wapo vile nataka kusema ni ati ule mtu ambaye tutaona kuwa na shida ya operation, tunawapangia siku ya kuja kuwachukua tuwapeleke pale Kangemi kwa hospitali yetu ya Eyesight Hospital.
This generation that we are in, people are working even online most of the time. They're using their computers, they're using their handsets, and the risk involved as a result is quite high, considering there is an effect that actually gets into your eye and it gets dry over time. For this reason, therefore, it is important that you get checked. There are some medications that will be administered to you. Maybe you'll do it for 2 weeks, then another you'll do for a month, after which you can go for a review and get checked again, so that at least you ensure that your eyes are very well taken care of.